Na hii ni Mnyalu TV. So Diamond Platnumz amemposti Harmonize baada ya miaka 7 ya kutofautiana. Amemposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na alianza kushare picha alizozipiga kwenye usiku wa Trace kule Zanzibar, na posti ya mwishoni kabisa ndio posti inayomuonesha Diamond Platnumz akiwa na Harmonize. Na hii engo ambayo tumeiona hapa aliyopost Diamond ni engo ya tofauti kidogo na zile ambazo tumeziona kwenye page tofauti tofauti, na ambayo aliposti Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii inamuonesha Diamond akianza kutembea kwa mbali kidogo, na huku Harmonize na yeye akisikika kuongea kutokea mbali, na baadaye wakakutana na kuanza kuzungumza.
Kazi ipo, ni salamu zao chuki pesa. What the fuck is going on, bro? Good, good. How are you? Yeah. Mwenyewe. Yaani kama trust ni yangu. Hapo nyumbani lazima tuwape sababu ya kurudi tena.
So hii ni video ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakipendezwa na namna ambavyo mahusiano ya hao wawili yanavyoendelea. Mapema kabisa Harmonize alivyoingia Zanzibar aliposti video na kuonesha magari ya Diamond Platnumz na kusema anatamani kukutana na Diamond, na ilitimia, walikutana na kama unavyoona hiyo video. Lakini baadaye ulipoanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, Harmonize alisema safari ya Zanzibar imemfurahisha sana na akamwomba radhi Diamond Platnumz na kusema akienda Mtwara ataenda kumaliza msikiti ambao alipewa pesa na Diamond, na huo msikiti atauita jina la Diamond Platnumz. So watu wengi nimeona wakiweka comment zao hapa, na by the way pia unaweza ukanipa mtazamo wako, una mtazamo gani kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea na ya Diamond Platnumz na Harmonize kupatana na kuelewana? Na nikumbushe tu ku-subscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Na hii ni Mnyalu TV.